Kwamba ujumbe wetu kwake umefika, na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Wapo wasanii, tuseme tu wapo wasanii. Unajua kwenye, ndio maana nasema kwenye misafara ya mamba na kenge wapo. Kuna wasanii wenye adabu, wenye kujua thamani ya bodyguards, na kuna wasanii wajinga wajinga wasiojua thamani ya bodyguards. Hao ndio tunaodili nao sisi, na sisi kusimama pale nyuma sio wajinga. Kama nilivyosema, tunafuata kanuni na taratibu na sheria ya ulinzi inavyosema. Sasa kuwa vile nyuma isiwe fimbo ya kutuchapia kwamba hawa hawafanyi chochote kwa sababu tunawalipa. Na sometimes kuna wasanii wanaomba mpaka shilingi 20,000. Si mmenielewa vizuri? Wapo. Bana 20 bana, nimekwama bana, mimi nikatengeneze brand yangu pale ili hivi na hivi. Mwisho wa siku naambia hiyo la dogo mzee. Haya mazoezi tunayofanya, ukimwona mtu ana try ana buy, kavimba ni gharama. Na kama mtu anabisha aende aanze kufanya mazoezi aone kama atakuwa bouncer kwa muda mfupi bila kula, bila kutumia gharama. Huwezi. Tunafanya mazoezi ya sisi, tuna train, kuna baadhi ya vifaa unanyanyua vinapasua baadhi ya mishipa midogo midogo ya damu, ina bust, inabidi utafute supplement ili kurecover zile muscle tissue na uendelee ku maintain your body. Sasa mwisho wa siku jinga tu linatokea huko, linaanza kushikashika watu, kifua bana, hii chuchu hii imekuwa hivi. Yaani I say, inabidi ajiongeze sana. Yaani ajiongeze na aelewe kwamba sisi ni kina nani.
Kwanza tunamheshimu sana.
Na watu washenzi anaofanya nao kazi hao, tayari tupo katika mazingira ya kuwafuatilia, tuwaweke chini ya sheria, kwa sababu huwezi kushikwa chuchu wewe mwanaume gani unashikwa hivyo? Au ndio dunia imeharibika? Au ndio kuna mazingira fulani labda wanajuana wao binafsi? Sababu unajua tunakuwa hatujui nini ambacho kinaendelea chini ya carpet sometimes. Unakuta kuna mambo yanaendelea huko behind, kitu ambacho sisi hatukipendi. Kuna mtu mmoja ambaye mkimsearch huko iliniuma sana. Ni modo tu, kwa sababu naye alikuwa kidogo ana kakifua na ki six pack, kumbe ni modo huko, si alichukuliwa na mzungu, alikuwa anakaa Ukonga huko Bongo Ngula Mboto sijui. Mwisho wa siku kaolewa na mzungu huko, wamefanya vitu vya ajabu ajabu, posti zinakuja kwamba angalia mabouncer wanavyofanya. I say sio sisi wale. Wale ni mamodo. Wale ni mamodo ambao ndio wanafanya upumbavu, upuuzi kama huo. Sisi kitu hicho kinatuchukiza sana kwa sababu sisi hatuko hivyo. Ukiangalia hapa wote ni smart boys. Ni watu ambao tunajielewa, tunaufahamu na tunajua kazi yetu ni nini. Sasa inapotokea tu jinga moja linafanya ujinga ujinga wa kijinga, mwisho wa siku jamii tuone, kwa sababu anachofanya ina maana anatupia watu ili waone. Wale watu wakiona, sifa inakuja kuharibika kwetu. Sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo jamii lazima ielewe, sisi pia tuna wakwe zetu huko nyumbani, tuna wake zetu samahani, tuna wake zetu na pia tuna watoto.
Msemaji, samani kidogo, naomba nikazie kidogo hapo. Mimi na wasiwasi, nina wasiwasi waandishi wa habari. Mimi jitu la kale sipendeki kukwepesha vitu hivi, napenda vikae hivi. Mimi na wasiwasi na ule jamaa, hayuko sawa. Huwezi ukamshika mwanaume tichuchu na hayuko sawa. Mimi na wasiwasi yule jamaa yuko sawa, kuna kitu anakitafuta kwa wale mabouncer, hayuko sawa. Tuendelee msemaji.
Nilifanya mazungumzo na huyo Maua Sama kuhusu bodyguard wake kwanza, ambaye anaitwa Bakari. Tulikaa Kijitonyama tukazungumza. Nikamwambia mbona unakuwa mjinga kiasi hicho? Alafu haupo kwenye chama unafanya upuuzi. Alichoniambia ni kwamba bro, sijajua kama kuna chama. Naombeni mnipe elimu tunafanyaje. Kwa hiyo tulimkusanya, sasa hivi yupo kwenye elimu na sidhani kama anaweza akafanya upuuzi kama huo. Lakini kuna kitu ambacho nilimpa hamasa pia Maua Sama. Nikamwambia Maua, vitu unavyovifanya sometimes huyo bouncer anakubeba anakushika makalio. Kakushika makalio nyuma hivi, anakubeba anakupeleka sijui wapi. Inakuletea picha gani hata kwenye mahusiano yako? Huoni kama unaweza ukavunja? Kwa sababu sisi wanaume tunaonaga inakuwaje mwanaume akakamata mali yangu vile. Inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo hata yeye nilimwambia, mwisho wa siku alijibu usela usela tu kwamba bwana, mimi yule pale namlipa vizuri, na ndio hizo hizo 15,000 20, sio yani kizuri ndio hicho kwao, kwa sababu huwezi kuwa na bodyguard anayejielewa akafanya matukio ya ajabu na ukamlipa pesa ya kijinga. Kwa hiyo wale wanaolipwa kijinga ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo nilimwambia akajibu hivyo, namlipa vizuri. Kwa mahusiano yangu mume wangu ndo alikuwa anachukua nini? Anachukua ile video clip ndo alikuwa anarekodi. Lakini sasa jamii inakuchukuliaje? Wewe una mume wako alafu kuna mwanaume tu huko katokea mtu ajabu ajabu kakushika huko. Inakuwa haipendezi. Kwa hiyo wao mabouncer ambao tunasema tunawachukulia hatua, Wale hatua zetu sisi tunazijua ndani ya katiba yetu, na tutawakusanya kwa nafasi, na mwisho wa siku ni kuwaleta kwenye chama. Hatua tupi. Yaani hatuwafukuzi, hatua tupi, kwa sababu wana ndoto ya kufanya kazi kama sisi wanavyotuona. Tunawachukua na tunawapa elimu. Tukiwapa elimu inafikia kipindi watafanya vitu vizuri tu ambao vitaonekana na watakuwa kama sisi. Kwa hiyo Mwijaku ni onyo na wenzake, sio yeye tu katika hili taifa, wapo wajinga jinga kama yeye wenye akili hizo na kujitoa ufahamu, kwa sababu sometimes wanajitoa ufahamu tu ili labda watu wamzungumzie, watu waone nini na nini na nini na nini. Sisi hatupo kwenye hiyo mazingira ya social media kutaka kuonekana onekana. Na kama tungekuwa tuna akili mbovu kama yeye, tungekuwa tushamficha muda tu, sababu hatushindi kinguvu, ni kumfinya. Yaani tena kwa dakika mbili kumsogeza baadhi ya maeneo ambayo ya kwanza ambayo kiukweli mimi imenichafua na wenzangu wamechafukwa. Wamechafukwa na roho. Nikisema wamechafukwa na roho ina maana kwamba hata kuliongea naumia sana. Huyo mtu imekuwa ni tabia. Na sasa nikifuatilia matukio yake ni kama mara ya tatu hiyo. Mara ya kwanza alifanya Kigamboni na bodyguards wasiojitambua, akawashika piga mpaka makofi alikuwa anawapiga wale mabouncer. Huyo mtu ni Mwijaku. Mwijaku tunakuomba jifunze bana. Wale wengine hatufiche fiche mambo. Jifunze na wenzako wenye tabia kama hiyo, waliotafuta umaarufu wakabahatika kupenya penya, wakapenya penya dakika moja dakika mbili wakasikika, alafu mwisho wa siku mnakuwa machawa wa ajabu ajabu, na mwisho wa siku kuanza kuleta uhuni kwenye misingi. Kwa hiyo tunaomba bana, hizo clip tumeona kaziposti kwenye peji yake, na maana ni dharau iliwoje. Kwa hiyo tunaomba hizo clip pia japo zishaonekana, ni vyema kwa heshima na adabu akazifute. Nitaanza na utambulisho wa chama kwa maana ya BBT, Bouncers and Bodyguard Tanzania. Namba moja ni malengo. Malengo yetu ni nini? Leo nataka watu watambue na Tanzania ijue kuwa sisi tuna malengo gani. Wasije wakaona vifua vikubwa, wakaona watu wanalinda watu, lakini wakajua labda watu wanaokotwa. Hapana, hatuko hivyo. Malengo yetu ni kudumisha masuala ya ulinzi, kuhakikisha tunamlinda mtu na mali zake. Na namna ya kuwa mwanachama ni nini ili uwe kwenye chama cha BBT, namna yake. Ndio maana nikasema tulianza tarehe 28 mwezi wa 9 2019 Police Mess Masaki, na ndio chama kilisimama na kuanza kutambulika kwa kusimamia huduma ya ulinzi kupitia vijana wakakamavu kwa maana ya bodyguards. Hayo ndio yalikuwa malengo ya kukusanyana na tuweze kujadili jambo moja la masuala ya ulinzi. Namba tatu ni swala zima la kutambua majukumu yetu ni nini katika kazi. Majukumu yetu katika kazi ni kusimamia misingi ya utendaji kazi za ulinzi kwa wanachama wote ambao walipewa kibali na chama cha kulinda na kusimamia kwa mtu yoyote binafsi au makampuni. Namba nne ni mwanachama. Wajibu wa mwanachama ni nini? Wajibu wa mwanachama ni kufuata kanuni na taratibu za kusimamia haki na maslahi na katiba ya chama inavyosema. Kwa hiyo nikisema tuna katiba, katiba yetu ni hii. Hii ndio katiba ambayo imepitishwa na chama, lakini ikapitiwa na viongozi wa serikali na kutusaini kwamba mnatakiwa mfanye kazi sasa.